Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA.
Mama Kanumba, tunamuona maeneo haya, labda kuna vitu ambavyo anaweza kuzungumza, labda jambo gani ambalo linaendelea mahali hapa kwa siku hii ya leo. Shikamoo mama.
Maraba, mjambo. Mlimo laene. Ndoko msukuma. Olio mabeja. Haya, tuendeleeni.
Sasa Mama Kanumba, tumekuona maeneo ya Karimjee, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa, labda anaweza kafunguka?
Hapa kuna uzinduzi wa chama cha wasanii mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli kwa sisi wasanii ni faraja. Especially kwangu mimi, mimi ni mwathirika wa sanaa. Steven Charles Kanumba marehemu alikuwa mwigizaji mkubwa, akatangaza, kaigiza ndani na nje ya nchi. Lakini amefariki, haki zake zote hamna. Kwa hiyo kwa uzinduzi wa chama hiki tutaenda kuwa na chombo thabiti cha kutetea haki zetu. Hata ukipewa kazi ile, ule mkataba lazima usimamie mkataba, mwanasheria awepo, ili inapotokea tatizo, aidha umekufa au mambo yameenda ndivyo sivyo, unakuwa na ushahidi wa kutosha kuweza kutetea haki zako. Kwa hiyo hiki chama, hiki chombo kilichozinduliwa leo ni mtetezi wa msanii.
Kwa hiyo miaka yote ambayo mlikuwa mkifanya kazi hizi za uigizaji, mlikuwa mnafanya kazi lakini bila chama ambacho kilikuwa kinasimamia kazi zenu?
Sijui kwa wakati huu, lakini kama kingekuwepo na kikawa maili, watu wasingepoteza haki zao. Hebu ona Kanumba, Mzee Majuto na wengine wengi. Haki zao, mtu alikuwa akichukua kazi ananunua mpaka roho yake, kiasi kwamba hata anapokufa uanzie wapi? Maanake hatimiliki anayo yeye. Kwa hiyo ndiye anaendelea kufaidi. Kwa mfano hapa ninavyokuambia kuna movie za mwanangu zinaonyeshwa Kenya, lakini nitaanzia wapi? Zinaonyeshwa Kenya, watu wana viewers 2000 na kila sijui nini kwenye YouTube wanalipwa mamilioni ya mapesa. Lakini ni wao, mimi ni maskini. Kwa hiyo hiki chombo kinaenda kutusaidia. Tunaenda kuwa wapya. Maana yake nimesikia wanasema kusimamia msanii malipo yake. Unajua kuna wengine anacheza alipwi chochote. Kuna mwingine wamesema mengi ambayo ni mazuri. Kwangu mimi nimefurahi. Kwa vile mimi ni mmoja kati ya waathirika wa hayo mambo. Kwa hiyo mimi naona ni serikali imefanya jambo la maana sana.
Tukiachana hayo mama, naona sasa hivi unazidi kunawili, unazidi kunoga, tunasema kitu kama hicho. Tueleze siri ya mafanikio yako, maana tunajua tunakuona bibi au mama hauendi, yani hauzeeki, uko pale pale. Kuna kitu gani ambacho Mama Kanumba anacho sasa hivi? Ama hela zimekuwa nyingi, ama sasa hivi kapata baba ya yupo, ama vipi? Mtu weke sawa hapa.
Kwanza nina Yesu. Mimi mume wangu ni Yesu. Kwa hiyo Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Kwa hiyo siri ya mafanikio yangu ni Yesu. Halafu mengine najishughulisha, nacheza movie, nacheza tamthilia, maisha yanakwenda.
Baba hatumjui.
Hapana, kwa umri wangu nishafuta.
Umri wako wapi? Bado unaonekana kabisa umri unanaye.
Nimekwambia mme wangu ni Yesu. Baba mkwe wangu ni Mungu. Basi.
Lakini wapo wenzio ambao tayari wana umri kama wako, lakini wao wanafanya mambo yake, tunaona umri unaenda, kwani wanazeeka haraka haraka. Lakini pia tunaona wapo na watu wao. Lakini
unajua kila mtu na maumbile yake. Anaweza akafanya mambo hayo, lakini kwangu mimi never. Nilishafunga huo mkataba. Kwa hiyo siwezi na siwezi. Nimekwambia mume wangu ni Yesu, baba mkwe wangu ni Mungu. Basi.
Sasa mama, umezungumza kwamba kuna movie mbalimbali za marehemu Kanumba, lakini pia movie za marehemu Mzee Majuto zinarushwa labda Kenya na hapa hapa Tanzania. Labda ushawahi kuchukua hatua na kufuatilia jinsi gani ya kuweza kupata manufaa ya marehemu Kanumba?
Kama tunavyosema, utafuatilia wapi wakati hati miliki ilichukuliwa huko? Wewe una pa kuanzia. Ila naishukuru serikali yangu ilijitahidi kadiri ya uwezo, na wenyewe waliliona ili, nafikiri ndio maana wametufikiria kutusaidia. Wamejitahidi mimi nisemee mimi, wakanilipa haki za mwanangu. Yaani ikabidi wasimame wao angalau nipate haki za mwanangu, lakini vinginevyo hati miliki zilikuwa zimeshaondoka. Kwa hiyo mimi sina uwezo wala haki ya kudai chochote.
Sasa Mama Kanumba umeingia kwenye uigizaji baada ya marehemu
Kwa sekondari nilikuwa mwigizaji, na huyo Kanumba alikuwa akitoka kuigiza nakaa chini naanza kumrekebisha. Kwa hiyo mimi kipaji cha kuigiza nilikuwa nacho tangu zamani. Lakini by then enzi hizo yani ni kama kujifurahisha, kulikuwa hakuna malipo au nini. Alafu wakati ule mtoto wa kike haki yake ni kuolewa. Sasa vikao na vikao vimekaa nyumbani, wewe usiende kusoma. Mama yangu maskini alinipigania, mwanangu lazima asome. Sasa wewe unaenda huko unafanya michezo ya kuigiza, unahisi hivi mama nyumbani wakijua mama yangu atakuwa na hali gani. Kwa hiyo unacheza kwa kujificha nini, lakini mimi nilikuwa mwigizaji sana. Niliwahi kupata tunzo kuwa best actress. Mimi nimesoma Tabora mwaka 73.
mwaka gani huo?
Kuna changamoto kwa upande wa watoto sasa wasichana. Wewe ni mama yao ambao kuna vitu vingi ambavyo wanajifunza kutokea kwako. Sasa changamoto hizi za kwenda location, maproducer saa nyingine wanawatumia vibaya, kingono, rushwa kama hizo. Wewe ni mama, huwa unapokaa nao hasa hasa hawa wasichana ambao wanaingia kwenye tasnia ya Bongo Movie, wasichana lakini pia hata wale maproducer, huwa kitu gani unawashauri hasa hasa imradi kuhakikisha wanaingia kwenye industry lakini pia wanafanya vizuri pasipo kutumika?
Mimi kama mama huwa nawakalisha vikao, nawaambia kabisa, wengine mabinti zangu, wengine wajukuu zangu. Nawaambia jamani, usitegemee kutoka ili utembee na producer ndio utoke. Hapana, bidii zako. Alafu na leo nashukuru wamelizungumza kwenye maigizo. Yaani yale ya kuwa maigizo, yani ile wamegonga penyewe kwenye point kwamba wasichana mnapokuwa location msidanganywe na producer. Kwa hiyo wamelizungumzia, na mimi tukiwa kule watu wazima tunawaambia. Sasa ni ile roho ya mtu. Nikikwambia neno ukiwa na utayari utafata. Ukiwa vipi nitakufanya nini, lakini kusema tunasema.
Kipindi hicho ambacho wewe ulikuwa kijana, ambao ndio ulikuwa umesema uliwahi kushinda si nini zamani, waelekezaji wa kipindi hicho na sasa hivi tofauti iko vipi kama hao maproducer sasa hivi? Je, kipindi hicho pia walikuwa na tabia kama hizi?
Kwanza kipindi kile ulikuwa na woga. Yaani ukisimama na mtoto wa kiume hata kama anakuambia habari gani, akipita jirani tu unaogopa, Mungu wangu. Akienda kusema nyumbani sijui itakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa tunaogopa hata na ile sanaa tulikuwa tunaifanyia mashuleni. Kwa hiyo hiyo producer anaogopa walimu, yani kulikuwa na ulinzi mkali. Na sisi wenyewe unajiogopa wewe ukipata mimba uende wapi? Kwa hiyo ndio tulikuwa hivyo.
Mama Kanumba ni msanii gani hasa hasa wa Bongo Movie sasa hivi? Kwa upande wa kike unitajie mmoja na kwa upande wa kiume unitajie mmoja ambaye unamwangalia unasema kabisa huyu kijana anafanya vizuri na atakuja kuwa mkubwa kama mwanangu alivyokuwa Kanumba.
Kwa watoto wa kiume nampenda sana Patrick.
Patrick.
Upande wa kike nakapenda Kajenifa.
Sio kama wale unapenda kwa sababu zamani waliwahi kufanya.
Wanafanya vizuri na wapenda. Yaani Kanumba aliwalea vizuri. Na sasa hivi ni mfano wa kuigwa.
Lakini inasemekana Kanumba na Jeni ni mtu na mpenzi wake, na wao ndio walikutanisha. Mama wewe utakuwa unazijua hizi sababu ni rafiki zako, lakini hawa
Sana. Tena wananiheshimu bibi bibi. Lakini hizo sijui. Na kama itatokea itakuwa ni heri. Hata mimi naombea iwe hivyo. Lakini sijui. Ila ikitokea Mungu abariki.
lakini wanakuja nyumbani kusalimia.
Sana maskini ya Mungu. Sana. Hata Kanumba Day tulikuwa wote makaburini. Kwa kweli ni watoto wana nidhamu na wanakumbuka wema. Mnajua kuna wengine kasha kufa kafa. Lakini wale watoto wajukuu zangu wanakumbuka wema.
Lakini unapenda kama ikitokea siku Patrick akimuoa Jennifer.
Napenda. Napenda sana. Nawaombea.
Kwa sababu waliounganishwa na Kanumba.
Sasa mama, kwenye uigizaji kuna kuwaga kuna sini, zile sini mbalimbali, kuna sini za vitandani, kuna sini za maeneo tofauti tofauti. Labda sini gani ambayo mama waga unaikwepa zaidi kwamba hii sini mimi msiniweke kwa sababu ya heshima kidogo nilionayo?
Na nashukuru. Mimi napewaga sini za vijijini, bibi, mama. Kwa hiyo sini zingine hizo nashukuru. Wanatafuta watu wa saizi hiyo.
Haujawahi kupewa sini ya mganga wa kienyeji ama mchawi?
Hiyo nikipewa hiyo sawa. Nishawahi cheza movie moja sijui ilitoka sio kutoka, hiyo sawa. Lakini hii ya kitandani
Unaiogopa?
Unakwepa kitu gani mama?
Ishapita huko. Wakati umeisha.
Neno moja la mwisho ambao nikuulize, una namba ya Elizabeth Michael Lulu kwenye simu yako?
Usinipeleke huko. Hapana.
Nikuulize, kwenye simu yako unayo? Hakuna.
Mtu alicomment kwamba Mama Kanumba sasa hivi umeshakuwa mtu mzima sana, unalalamika sana kwamba hujanufaika na mali za marehemu Kanumba. Ni kweli hii kauli kwamba mama unalalamika sana, ulishapewa manufaa ila unalalamika tu
Yeah. Watu wanasema, unajua watu wengine wanatafuta kiki kupitia kwa mtu. Mimi nitalalamika nini? Mwanangu kwanza alikuwa maskini, alikuwa star, lakini hakuwa tajiri. Sasa nitalalamika kwamba amefanyaje sasa? Yeye alikuwa ameajiriwa.
kwamba kuna watu hawaji kukusalimia?
Kunisalimia ni upendo. Sasa hapa simeniuliza Jennifer na Pati, nikamwambia nawapenda kwa vile wananikumbuka. Waje wasije, cha msingi upendo uwepo, mnapigiana simu. Afu na ubizi hapa ni mjini. Utafanya kazi ya kusalimia mtu kila siku? Saa ngapi utafanya kazi? Asiyefanya kazi na asile. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Cha msingi, alo, ujambo sijambo, mmekutana mjagombana, mna bifu?
Kwa sababu kipindi kile Kanumba kuna watu wengine walikuwa wanawalipia kodi, lakini mpaka sasa hawakumbuki kabisa fadhila za mama yupo waje wakusalimie.
Au waache. Tuache, tumwachie Mungu. Hata we kuna watu umewatendea wema, wanakulipa mabaya. Na siku zote unayemtendea wema hakulipi wema, ila Mungu anaibua mtu mwingine ambaye wewe hukumtendea lolote zuri, yule ndiye anakuja kutenda mema.
Wale wadada enzi zile ambao walikuwa wanamuita Kanumba baby baby baby, sasa hivi hawaji kabisa mama.
Watakuja sikafa, bwana we. Basi tayari inatosha.
Inatosha mama. Asante sana mama kwa heshima yako.
Asante, nashukuru. Bado nakudai.
Sawa mama. Huyo alikuwa ni mama Kanumba naye kafunguka vitu vingi sana kwa sababu yuko maeneo haya, alikuwa anazungumza kuhusu kitu ambacho kinaendelea maeneo haya. Tunashukuru sana mama. Mama, tumeshamaliza.
Zima kamera baba.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania